Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kipindi chetu cha Kiislamu hivi leo mutakuwa mukimsikiliza Shekhe Mkuu Mufti wa Tanzania Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed akiendelea kuelezea juu ya fadhila na thawabu atazozipata Muislam juu ya kumpenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu rahmatan lil alamin wa anzala alayhi alkitaba almustabin fihi tibyanun likulli shay'in min umuri ad-dunya wad-din. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, mazungumzo yetu leo inshallah tunaendelea kutaja fadhila ambazo anazozipata Muislamu kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo tutataja baadhi ya habari zilizopokewa na wanawazuoni zinazoshuhudia kwamba wanaompenda Mtume sallallahu alayhi wasallama siku ya Kiyama watakuwa pamoja naye. Imepokewa kwamba Safwan bin Qudama, sahabi huyu, alisema kwamba mimi nilihajir kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kumfuata wakati yeye yuko Madina. Nikenda nikafika nikamkuta alipo. Baada ya kufika na baada ya kumsalimu nikamwambia, ya Rasulallahi, nipa mkono nikuahidi. Mtume akanipa mkono. Mimi nikamwambia kwamba ya Rasulallahi, inni uhibbuka, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi ninakupenda wewe, nimekuja hapa kwa mapenzi kukupenda wewe na kukuahidi kuwa pamoja nawe na kukunusuru juu ya yote matatizo yatakayokupata na kukomboa maana kwa nafsi yangu. Mtume akanjibu kusema kwamba almar'u ma'a man ahabba, mtu yoyote huwa pamoja na yule anayempenda. Habari hii pia ni ushahidi wa kwamba anayempenda Mtume sallallahu alayhi wasallama siku ya Kiyama, kwa ahadi yake Mtume ni kwamba atakuwa pamoja naye. Kama tulivyosema, hilo halimaanishi kwamba watakuwa daraja moja katika pepo, lakini ni kwamba wote watakuwamo ndani ya pepo kwa ahadi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyesema kwamba mtu yoyote ahuwa pamoja na ambaye kwamba anayempenda. Kadhalika imepokewa habari kwamba mtu mmoja mwingine vile vile katika masahaba alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallah, yani ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wewe ninakupenda zaidi, yani wapendeza zaidi kwangu mimi kuliko ninavyowapenda watoto wangu, kuliko ninavyompenda mke wangu, kuliko ninavyowapenda jamaa zangu na mali yangu. Na mimi hapa ulimwenguni nawa nikakukumbuka huko wakati niko mbali na wewe, nawa nikakukumbuka wakati ninapokukumbuka sisubiri mpaka nije, maana roho yani tanga sio ni raha mpaka nije mahali ulipo nikutazame. Wakati nikifika nikikutazama, ndiyo saa hiyo moyo wangu unaburudika na kufurahi. Hapa ulimwenguni kwa ajili ya mapenzi yangu ninavyokupenda wewe kuliko ahali zangu na kuliko mali yangu, nawa ikatokea huwa ikitokea wakati nikakukumbuka, basi hupata papariko la moyo, sisubiri mpaka nije nikuone. Nikisha nikakuona ndiyo moyo wangu unatua na unaingia furaha. Sasa katika hali hiyo nimekumbuka mimi kwamba mwisho wa haya yote ni kwamba mimi nitakufa na wewe utakufa. Hatutadumu ulimwenguni siku zote hivi hivi kuwa nikipata joto nje nikutazame. Lazima nitakufa mimi na wewe pia, ama kutangulia mimi au wewe. Halafu baadaye yameingia mawazo kwamba nikesha nikifa mimi na wewe Huko akhira utakapokuwa umekushaingia peponi, utakuwa uko katika daraja za juu kabisa ndani ya pepo ambazo sisi Waislamu wa kawaida hatuzifikii daraja hizo za juu. Na mimi hata kama nitaingia humo ndani ya pepo kwa kukadiria, sijui kama nitaipata au sitaipata, lakini hata kama nitaingia ndani ya pepo, lakini sitakuona kwa sababu daraja zenu manabii hasa wewe ziko juu sana. Hivyo itakuwa tena mimi sikuoni tena baada ya hapa tukishaondoka duniani. Mawazo hayo yamenitia wasiwasi kiasi cha kuona kwamba hata kama nitapata pepo, lakini pepo hiyo sitakuwa na raha nayo wakati ikiwa humo ndani ya pepo sitakuona, maana daraja zako ziko juu sana kuliko nitakapokuwapo mimi, hata kama Mungu atanipa pepo. Sasa yule bwana alipomwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mimi nina joto kwa fikra za kwamba tukienda akhira sitakuona, hapa duniani nikikumbuka naja nikaje nikafurahi, lakini akhira sitakuona tena. Alipomwambia Mtume maneno hayo yule bwana, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo alipoteremsha aya hiyo inayosema kwamba waman yuti'i llaha warrasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Yani anamliwaza huyu, anawaliwaza na wote wanaompenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba huenda ikawa kesho akhira hata kama wakiingia ndani ya pepo hawatamuona. Mwenyezi Mungu anawaliwaza wapenzi hawa, anawaambia kwamba waman yutii llaha warrasul, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika, tuendapo na watu hao ambao wanaowapenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na hao watu ambao Mwenyezi Mungu aliowaneemesha juu lao, minan nabiyin, katika mitume, wasiddiqin, na walio wa kweli katika imani na taa, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na watu wema. Hawa wanaompenda mtume, wanaompenda Mwenyezi Mungu na mtume, watakuwa pamoja na mabwana hao siku ya Kiyama. Wahasuna ulaika rafiqa, hao ni marafiki waliowema sana kwa ambaye atakayejaliwa kuwa pamoja nao. Sasa ilikuwa ni kumfahamisha kwa katika aya hii kwamba asipate tabu mawazo hayo ya kwamba wakiwa ndani ya pepo hatamuona tena, ayaondoe, ajue kwamba huko katika pepo, japo kuwa mitume watakuwa katika daraja za juu sana kuliko wafuasi sisi wa kawaida, lakini huko wakati inshallah tutakutana nao, tuonane nao katika baadhi ya hadhara, katika hadhara mbalimbali tutakutana nao. Hiyo ilikuwa ni kumtuza joto lake yule na kila ashiki anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia ni katika jumla ya ushahidi wa fadhaili ambazo anazozipata mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake atuwezeshe kuweza kumfuata Mtume kwa ukamilifu na kumpenda kwa ukamilifu kama itakikanavyo kwa fadhili zake. Basi baada ya yule bwana yule kumwambia Mtume maneno yale, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii, yani baada ya kusema vile yule mtu kwamba mimi nina wasiwasi kwamba tukifika akhera sitakuona, akaondoka akenda zake. Nyuma akaja Sayyidina Jibrili akamsomea Mtume aya hii, na yule bwana kishaondoka, akaagiza kwamba aitwe yule aje. Akaitwa yule mtu, akarudi mahali alipo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamsomea aya hii, waman yutii llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim, mpaka mwisho wa aya. Akaisoma. Baada ya kuimaliza akampoza joto lake alilonalo na alilokuwa akaliogopa yule bwana, akafurahi. Na katika tafsiri ya Qurtubi imepokewa kwamba wakati yule bwana alipokwenda zake Halafu huku nyuma Jibrili akaja na aya hii na Mtume akaagiza kuwa aitwe, akaitwa, akasomewa aya hii. Tazama mabwana hao wenzetu ambavyo mapenzi yao yamefikilia daraja ya juu sana sana. Baada ya kusomewa aya hii pale pale mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, ninakuomba mimi katika hadhara hii hii unipofoe macho yangu nigauke kipofu sasa hivi, maana nisimuone mtu mwingine tena hapa ulimwenguni. Baada ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsomea aya hii, nataka nisione kiumwa mwanadamu mwingine tena yote hapa ulimwenguni mpaka nitakapokuja kumuona tena Mtume huko katika akhira. Mwenyezi Mungu akamjibu maombi yake saa ile ile, akapofoa, maana hakutaka tena macho yake yamuone mtu mwingine tena hapa ulimwenguni mpaka atakapokuja kumuona Mtume kesho akhira. Hayo yote ni katika ushahidi wa fadhaili ambazo anazozipata ambaye mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi nyingine inasemekana vile vile kwamba alikuwako mtu mmoja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakaa yule mtu pamoja na watu wengine, Mtume akamuona bwana yule anamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, hapepeshi, hageuki huku wala huku, mpaka akashangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshangaa bwana yule ambaye anamtazama moja kwa moja. Akamwambia, una nini wewe? Mbona wanitazama moja kwa moja tangu wakati mrefu sana na kuona na hali hiyo, wakaribia hata kukopesha kwa kunitazama. Yule bwana akamwambia kama bi abi anta wa ummi, yaani ninakukomboa wewe ya Rasulullah kwa baba yangu na mama yangu. Ni maneno hayo mara nyingi Waarabu walikuwa husema hivyo, kumwambia mtu, kumhakikishia mapenzi yake mtu huyo kwamba bi abi anta wa ummi, maanake wewe lau kama wapatwa ni shida yote, niko tayari kukukomboa kwa kumtoa baba yangu na mama yangu, awe ndio fidia ya matatizo yako wewe. Sasa yule bana alipoambiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bi abi anta wa ummi, kwamba wewe nakukomboa kwa baba yangu na mama yangu, mimi asili ya kukutazama sana ni kwamba mimi nastarehe mimi kwa kukutazama wewe, nikikutazama naona raha sana, ndio ikawa nashindwa hata kukopesa. Na nina vile vile nimejiwa ni mawazo nami kwamba ikifika siku ya Kiyama Mungu atakupeleka daraja ya juu, sitakuona tena wewe. Kwa hivyo ndio mimi ninakutazama moja kwa moja. Huyu ni mwingine, siye yule ya kwanza. Yule ya kwanza ni mwingine na huyu ni mwingine tunayemsema sasa. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ile tuliyoisoma sasa hivi kwa ajili ya kumliwaza naye vile vile kwamba insha Allahu Taala huko akhira vile vile utamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na katika hadithi nyingine ambayo kwamba iliyopokewa na Anas radhiyallahu anhu, Anas bin Maliki vile vile amesema kwamba man ahabbani kana ma'i fil janna, anayenipenda mimi atakuwa pamoja nami katika pepo. Zote hizo habari hizo zinafahamisha kwamba kumpenda Mtume mapenzi ya hakika, basi insha Allah tutapata shafaa yake siku ya Kiyama na tutakuwa pamoja naye katika pepo, ijapokuwa daraja zake ziko juu. Sisi kama Mungu akitupa pepo itakuwa daraja zetu za chini, lakini ndani ya hiyo pepo kwa jumla ni kwamba sote insha Allahu taala tutaingia kwa ajili ya kumpenda, tutaingia peponi pamoja naye, na kutakuwako wakati ambao tutamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam humo ndani ya aljanna. Kama tusemavyo, mazungumzo haya tunayazungumza ndani ya mwezi au miezi hii ambayo kwamba iliyo katika mwezi hii wa mfungo sita, ikiwezekana pengine hata kabla yake na baada yake, kadri zitakavyokuwa hizi habari zenyewe zitakavyowezekana, kwa ajili ya kwamba ndiyo miezi iliyonasibu na kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa tumefikiria kiasi ambacho tulichojaaliwa cha kuzungumza akhbar zilizopokewa katika kueleza fadhaili na malipo anayoyapata mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi sasa tunapenda kuendelea na mazungumzo yetu kutaja habari zilizopokewa na mabwana waliotangulia katika masahaba na wenye kufuatia masahaba na viongozi wakubwa waliopita, kueleza namna ya mahaba yao walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tufahamu na ili tuweze angalau nasi kutaka kujaribu kuiga ijapokuwa chochote tutakachokiweza. Imethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tunatoa ushahidi wa mapenzi ya wenzetu masahaba na tabiina, yani wenye kufuatia masahaba na maimamu wakubwa waliopita, namna walivyokuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallama. Twapenda tuzungumze hikaya zao ili tuweze kuzingatia. Kwanza ni habari iliyothibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akipenda sana ammi yake Abi Talib, baba yake Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, ambaye ammi yake huyu alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kufa babaye na babuhe, na akamuhami kwa nguvu zake zote ili asipate matatizo yote katika muda wa uhai wake. Sasa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akipenda sana sana kuwa ammi yake asilimu, ili ende akamtetee kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, aingie katika pepo pamoja na watakaoingia katika pepo, awe karibu naye huko akhera katika aljanna kama alivyo karibu naye hapa duniani. Alijaribu kumsihi namna alivyoweza, alijaribu kumuonya na kusemezana naye kwa uwezo wake wote, akapata tahabu mpaka yeye Sayyidina Ali akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kwamba walaqad alimtu bi anna dina Muhammadi min khairi adyani albariyati dina laula almalamatu au hidharu masabbati lawajadtani samahan bidhaka mubina. Amwambia, ya Muhammad, tulia tuli mwanangu, mimi najua kwa hakika kwamba dini ya Muhammadi ni katika dini bora za viumbe, dini bora ya kufuatwa ni dini yako wewe. Ni laula ya kuogopa lawama au kuchelea matusi kwa jamaa zangu, ungalinikuta mimi kuwa ni sahali kukufuata, lakini nikikufuata nachelea aibu hata kwako wewe. Wakati nikiondoka utasemwa, itakuwa ammi yako atachekwa na watu kwamba alilalama akafuata maneno ya mtoto wake mdogo. Mimi naogopa ari na lawama kwa kaumu yangu tu, lakini kama si hivyo nimekwisha fahamu waziwazi kama dini yako Muhammadin dini ya haki. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba innaka la tahdi man ahbabta tahdi man yasha, lakini Mungu anamuongoa anayemtaka yeye mwenyewe. Wewe Muhammad huwezi kumuongoa mtakaye kwa uwezo wako na kwa nasaha zako. Na yasemekana kwamba maneno haya aliyasema huyu Abu Talib wakati hali imekuwa ngumu kabisa kabisa, yuko karibu na roho yake kutoka, lakini fahamu anayo. Alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akambembeleza ammi yake na kumwambia, nitamkie shahada ijapokuwa kwa siri unong'oneze, mimi nitakwenda kutetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Abu Talib karamallah, Abu Talib babake Saidina Ali vile vile alishindwa, akamwambia mimi naogopa lawama, utakuja chekwa, nitakuja ambiwa ammi yako alilalama wakati wa kufa. Kwa hivyo wewe fanya kazi yako, eneza dini yako ambao unaiamini kuwa ni haki, lakini mimi sitaifuata. Sasa hivyo imethibiti kwamba mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ammi yake Abu Talib kuwa aslimu yalikuwa makubwa sana sana, lakini Mwenyezi Mungu hakulitaka hilo. Ndipo hapo alipomliwaza mtume wake ambaye usipate taabu, innaka la tahdi man ahbabta, wewe ya Muhammad hutaweza kumuongoa unayempenda, walakin Allah yahdi man yasha, lakini Mungu anamuongoa anayemtaka.
Basi ikatokea kwamba hakusilimu. Sasa ilipofikilia mwaka ule wa fathu Makka, ilipofathiwa Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Makka, ikawa tena iko chini yake. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwapo wakati wa fathu Makka, alikuwako hapo Makka. Akenda nyumbani kwao akamshika mkono baba yake Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, alikwenda mshika mkono babaye mzazi. Wakati huo amekushakuwa ni mzee sana, tena ni kipofu, haoni. Uthman ibn Amir Aba Quhafa, baba yake Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar alikwenda mshika mkono babaye, alikuwa ni kipofu, haoni. Akenda naye mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ili ende akasilimu. Akafika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mtume akamuona achechezwa, akashikwa mkono ni mwanawe Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Mtume akamwambia, akamlaumu Abu Bakar radhiallahu anhu, akamwambia Abu Bakar, kwa nini usingemwacha mzee huko huko nyumbani kwake? Ungemwacha tu, mimi nilikuwa ngoja nikipata nafasi nikenda kumtembelea yeye na kumzuru, kwa nini umshike mkono umlete hapa? Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia Mtume, ya Rasulullahi, yeye ndiye mwenye haki ya kuja hapa ulipo, japo ni mzee, japo kuwa kachoka, lakini wacha, naona ni sawa nilivyotenda kumshika kumchecheza kuja naye kwako kuliko wewe kuondoka kumfuata yeye babangu pale alipo. Akaenda naye akamuweka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akamfuta, yani akampangusa kifua chake, kifua cha babaye Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, akampangusa kama kumpapasa. Kisha akamwambia, mzee, silimu utapona. Akasilimu baba yake Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, ambaye jina lake aitwa Uthman ibn Amir, ndiye mashuhuri Aba Quhafa. Akasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akafurahi kwa sababu ya Uislamu wa baba yake mpenzi wake Abu Bakar, baba ya mpenzi wake Abu Bakar Uthman bin Amir aliposilimu pale katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, baada ya kuletwa ni mwanawe, Mtume akafurahi. Yeye Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, baada ya kuona kwamba Mtume amefurahi sana sana kwa ajili ya kusilimu yeye yule, kwa ajili ya yani kwa ajili ya kusilimu baba yake yeye, alipomuona kwamba amesilimu na Mtume akatambua Abu Bakar kwamba amefurahi sana, basi alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa kusema kweli, ijapokuwa wewe umefurahi, lakini mimi nasema kusilimu kwa Abi Talib, yani amu yako Abi Talib, lau kama alisilimu, mimi ningalifurahi zaidi kuliko kusilimu kwa huyu baba yangu. Yani amwambia kwamba namuapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhi ba'athaka bilhaqqi la islamu Abi Talib kana aqarra li'aini min islamihi, namuapa Mwenyezi Mungu aliyekupa utume kwa haki, kusilimu kwa Abi Talib ammi yako, jambo la kusilimu ammi yako kama angalisilimu, mimi hilo lanifurahisha zaidi kuliko kusilimu kwa baba yangu, kwa sababu mimi najua kusilimu kwa Abu Talib ni jambo ambalo wewe walipenda sana na umeliania sana kwa jitihadi zako zote, lakini Mungu hakulitaka, lakini lau lilipatikana ungalifurahi sana. Sasa mimi unalolipenda wewe ya Rasulullahi, mimi ndilo ambalo nalipenda zaidi kuliko ninalolipenda mimi mwenyewe. Tazama upeo wa mapenzi hayo ya mabwana waliotangulia kumpenda mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Kamleta baba yake mzazi mbele ya mtume, baba yake mzazi mzee Uthman bin Amir, baba mzazi wa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, akaslimu katika ule siku ya Fathu Makka. Mtume akafurahi, akadhihirisha furaha kwa kuslimu baba ya rafiki yake. Alipomuona akafurahi sana, mwambia anamuapa Mwenyezi Mungu kusilimu kwa Abi Talib ammi yako, lau kama alisilimu, basi mimi hilo jambo hilo lingalinifurahisha zaidi, ingalilipenda zaidi Kuliko kusilimu kwa baba yangu. Yani kuonyesha kwamba linalokufurahisha wewe mimi nalitanguliza zaidi kuliko ambalo linalofurahisha mimi. Upeo wa mapenzi ya mabwana hao, kuwapenda, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ulifikiria daraja hiyo. Sayyidina Umar vile vile Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alisema kumwambia Abbas, ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye baba baadaye alisilimu al-Abbas, lakini kabla ya kusilimu yeye al-Abbas, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alimwambia Mtume kwamba ya Rasulullahi, lau kama kusilimu kwa huyu kwa Abbas ni jambo lenye kupendeza zaidi kwangu mimi kuliko kusilimu kwa Al-Khattab baba yake Sayyidina Umar. Yani Sayyidina Umar naye anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika wakati ambao bado Sayyidina Al-Abbas hajasilimu, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kusilimu kwa ammi yako Al-Abbas bin Abi Talib ni jambo ambalo nalinifurahisha zaidi kuliko kusilimu kwa baba yangu Al-Khattabi lau kama kulipatikana, kwa sababu kusilimu la na Sayyidina Umar radhiallahu anhu alimwambia Sayyidina Al-Abbas kwamba kusilimu kwako wewe Abbas ni jambo ambalo mimi lanifurahisha zaidi kuliko kusilimu kwa Al-Khattabi baba yangu, kwa sababu kusilimu kwako wewe ni jambo ambalo lamfurahisha Mtume sana sallallahu alaihi wasallama. Kwa hivyo linalomfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallama mimi ndilo ambalo nalipenda zaidi kuliko ambalo nilalonifurahisha mimi. Huo ni upeo wa mapenzi ya wenzetu, kutanguliza mapenzi ya Mtume juu ya mapenzi ya nafsi zao. Walifikiria hali hiyo ambayo tunaizungumza, na sisi tunamuomba Mungu kwa fadhili zake atuwafikishe kukanyaga nyayo zao, japo hatutafikiria kikamilifu, lakini nasi tuwe angalau katika kundi la wenye kumpenda, ili tuweze kupata ambayo waliowapata wenzetu kwa fadhili zake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.